124.
Qurani 16 124 inasema, hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwekewa wale waliokhtilafiana kwa ajili yake.
Ehe. Soma. Inasemaje? Twende. Hakika siku ya Sabato ni Jumamosi. Twende ufafanuzi wake, twende ufafanuzi wake.
Fasiri inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kukhtilafiana na hivyo kuwa akifanya Ibrahimu.
Twende. Wala sio kuitukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu. Kufanya hivyo ni kuhitilafiana na Ibrahimu. Bwana awabariki Waislamu, karibuni Sabato tuabudu pamoja.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Basi ndivyo jinsi ambavyo mwalimu katika upande wa Wakristo alivyowasilisha maandiko yaliyoenda shule, yamenyoka, yamepigiwa mstari kwa lula. Wakati huu ni wakati mkaribisha mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha mhadhiri wa upande wa Uislamu, tuone maandiko yale ambayo yamejikanyaga, na nyinyi mtaona tu. Karibu mwenyekiti wangu.
Kwanza kujikanyaga, mmeanza kujikanyaga wenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana anayenukuu Qur'ani kwa njia ya Kiarabu alipewa wasifu kwamba amesoma hadi Arabuni, lakini kutotambua vitu vingi Qur'ani yenyewe haijui. Sasa kanuni ya Qur'ani ukisoma inasema hivi: walau abdala dhadan bidha lam tasiha qira'atuhu. Katika Qur'ani ukiwa unaisoma ukikosea walau dhadi ukasema dhadi, kisomo chako hakiswihi. Kwa hiyo wewe umenukuu lakini hakuna chochote. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amna zalikum, amna iza nudiya. Hiyo Qur'ani wewe umeshushiwa na baba yako si na nani? Ya Kondoa eh? Maana nilipita sehemu Kondoa hata uchochoro hawezi kusema, wasema vichorochoroni. Sasa huenda sasa ukitaka kusoma Qur'ani lazima ulimi wako uwe vizuri. Na kushauri tu usiendelee kunukuu Qur'ani kwa njia ya Kiarabu. Kwa sababu Qur'ani haijashushwa kwa namna hiyo. Nisipoteze muda, mimi nakufundisha, mimi siumii. Mwalimu Suleiman Mbogo, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kana huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan wa lam yataghayyar an ma kana. Alma ma kana wa alma ma yakun wa alma ma sayakun wa alma ma la yakun walau kana kaifa kana yakun. Verily, God was, and he see it the way he was even before created time and space. He is all along been mutable. He knows what was, and he knows what is, and he knows what is in store, and he knows the non-existence, and the non-existence have been there. He knows the non-existence how it had been. Wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, aidha kwa kutokujua au kwa ubishi, lakini kwa sababu leo mada inahusiana na ibada na siku gani. Kwanza sisi ibada tunafanya siku zote. Kwa hiyo wewe umejichanganya mwenyewe na mikwala mingi, wakija tuambie sehemu gani wameambiwa pumzike. Wewe sisi wenyewe tumekaa pale tumekuambia tunataka kupumzika.
Kilanga chako tu unatulazimisha. Wakija atoe haya kwamba eti wakiswali sio Ijumaa. Hiyo mikwala yako, yaani wewe unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Sisi hatujadai kupumzika, tumedai kupumzika sisi. Uislamu haufundishi uvivu. Uislamu ndio maana hata wale wafanyabiashara pale Maka enzi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisikia adhana tu wanaacha kazi, wanaenda wanafanya ibada, wakimaliza wanaendelea na shughuli za kiuchumi. Huo ndio Uislamu. Sasa uvivu uvivu ni kanisani, mwimbe kwaya, mfanye hivi, mrukeruke, sio kwenye Uislamu. Lakini wewe umeanza kwa kukosea. Ameanza, hebu msomaji wangu nisomee Mwanzo. Leo tutaanza kwenye Biblia. Kawaida yangu huwa sianzi na Biblia, ila nitaanza kwenye Biblia. Kuna kitu watu kabla hawajasahau. Mwanzo 2:1. Hii aya uliyoitoa ina matatizo,
Mwanzo 2:1 nasema,
tunaifanyia upasuaji kidogo.
basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi zikamalizika
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Aha. Sasa kama ungekuwa na akili sawasawa hii aya usingetoa, kwa sababu umetuambia Mungu kaumba siku sita, siku ya saba akapumzika. Mbona aya inasema siku ya saba akamalizia kazi yake yote? Ipi? Alibakisha choo, kwamba nyumba kamaliza, choo hajamaliza, akamalizia siku ya saba. Hii aya hii tumeingiza gereji, tumeipasua, tumeona ina matatizo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukathibitisha Qur'ani sura ya 7:54 kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi na vyote kwa muda wa siku sita. Aya ile imenyooka moja kwa moja. Sasa unatuletea mikwala ujifanye wewe Qur'ani naijua, ngoja waje hapa, ngoja aje hapa. Acha mikwala bwana mdogo. Kwanza kitu ambacho natakiwa kufahamu, Qur'an kama Qur'an ni kitabu ambacho kimenyoosha maelezo. Lakini kingine nimejaribu kunukuu aya alizoziandika, lakini jambo ambalo hajalifahamu, sisi Waislamu tuna mwongozo. Kwa mfano ukisoma Qur'ani sura ya 7 163, tuanzie hapo kwanza.
763 nasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Na aha, na waulize
Bismillahir rahmanir rahim. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
jamani, naombeni watazamaji wetu, wasikilizaji ambao mpo hapa, sikilizeni Qur'ani inavyozungumza na mantiki ya aya inakusudia nini na wanakusudiwa akina nani. Sasa nimeanza hapo makusudi, aya hizo kazisoma hivyo hivyo, lakini hajaelewa waliokusudiwa akina nani. Naomba anza mwalimu wangu, anza tena.
Hey, inasema na waulizeni habari za mji ambao
Inasemaje? Habari za mji ambao,
ulikuwa kando ya bahari,
tulia. Aya hii ingeanza waulize habari za watu ambao, manake ni watu wanakusudiwa, lakini wanaokusudiwa ni watu wa mji fulani. Kwa hiyo kwanza kinachokusudiwa hapa ni watu wa mji fulani. Watu gani? Endelea.
ambao walikuwa kando ya bahari.
Ambao wao hivi, Dodoma kuna bahari jamani? Dodoma kuna bahari hapa? Hakuna bahari. Hao waliokuwa wanakusudiwa ni watu walikuwa wanakaa pembezoni ya bahari, ni watu maalumu na mji maalum. Endelea.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Watu wa mji huo, watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Alafu tulia kidogo. Alafu hawa neno Jumamosi wamelipata ndani ya Qur'an, wameomba lifti. Lakini kwenye maandiko yote aliyotoa kwenye Biblia hapo hajataja neno Jumamosi, lakini kwenye Qur'ani ndio ikamtambulisha.
Na ikipatikana hiyo kwenye Biblia, mimi leo nakuwa Mkristo.
Kuna zile Biblia ambazo zimetengenezwa, inawezekana.
Hakuna.
Na sasa kwanza nataka watu wafahamu waliokusudiwa ni watu maalum kwa mji maalum. Tutajua kama na nyinyi mnahusika au ni watu wengine. Sikiza Qur'ani ilivyokaa vizuri. Endelea.
Inasema ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ndio. Ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa ni uvuvi.
Jamani, hao waliokusudiwa walikuwa wavuvi. Hapa hakuna mvuvi hata mmoja. Hao ni wavuvi, mpaka kazi yao ilikuwa inajulikana. Ehe.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa ya Jumamosi hawakuwahi kuwajia hivyo.
Ndio. Aha.
Mungu aliwapa mtihani.
Basi
Mungu aliwapa mtihani siku ambayo ile waliokatazwa ndio samaki wanakuwa wengi, na siku ambayo hawajakatazwa samaki wanakuwa wachache. Mungu akawapa mtihani, watatii amri hiyo, ikawaje?
namaliza kwa kusema basi tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Na ndio. Kwa hiyo hao wanaokusudiwa ni waasi. Kwa hiyo unapojiita msabato wewe ni muasi. Hawa ni waasi. Endelea, maliza.
Nimalize 164.
Ndio.
Na wakumbusha wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuonya waliovunja heshima ya Jumamosi
Kwa hiyo baadhi yao kuna watu walitii na kuna watu waliivunja sheria ya Jumamosi. Endelea. Ndio. Ndio.
kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa.
Tulia sasa. Sasa sikilizeni, sisi ni wataalamu kwamba watu wa Sabato ambao waliwaasi na Mungu aliwapa adhabu, na hao watu walikuwa kazi yao uvuvi. Hapa hakuna mvuvi hapa. Sasa tuiulize Biblia, Qur'ani imeongopa ama kweli Wasabato walikuwa wavuvi? Kitabu cha Nehemia sura ya 13 ya 16. Ai, walikuwa hawana, andikeni.
Nehemia 13:16 inasema,
Inasemaje?
tena wakakao humo watu wa Tiro
Tena sikilizeni, Qur'ani imetaja watu wa mji fulani. Biblia inautambua mji huo unaitwa Tiro. Sio Kondoa, sio Dodoma, sio Kenya wala Uganda. Tiro. Endelea.
walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia watu wa Yuda siku ya Sabato,
Ndio. Ndio. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Qur'ani ilichozungumza ilikuwa inakusudia watu wa mji fulani, na mji huo ni Tiro. Biblia inakubali kwamba watu hao walifanya biashara siku ambao wamekatazwa. Kwa hiyo sio hao wanaojiita Wasabato, hao wanadandia dandia tu hawa. Endelea.
na mumo humo Yerusalemu.
Humo humo Yerusalemu. Sasa tulia. Kwa hiyo tumegundua waliokusudiwa walikuwa ni watu wa mji fulani na kazi yao ilikuwa uvuvi, na Mungu akawapa mtihani. Sasa baada ya kuasi ikawaje? Naomba nisomee Qur'ani sura ya 5 aya 60, Sura Maida.
5:60 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Na
Bismillahir rahmanir rahim.
aha,
5:60 naisoma inasema hivi.
inasemaje?
Inasema sema, je, ni kuambia yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Aha, ndio.
Ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani na nguruwe
Ndio. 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 Aha. Unaona? Kwa hiyo hao, yani leo ukijiita wewe msabato, maana yake asili yako ni nyani au nguruwe.
ama nguruwe.
Kwa sababu gani? Hao walimuasi Mungu. Baada ya kumuasi Mungu, Mungu akawalani, wakageuka manyani na nguruwe. Kwa hiyo ukijiita msabato tunagundua kumbe uzao wale manyani na nguruwe ndio hawa. Tunajua hao wamelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo usione wasabato wakitangaza hatuli nguruwe. Wanaogopa kuwala mababu zao. Sio imani. Kwa sababu hata juzi watu waambia si hatuli nguruwe bwana. Ndio, si mnaogopa kula mababu zenu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an yanaonyesha kwamba wasabato ni watu maalum na walilaaniwa na Mungu kwa sababu ya uasi. Ezekieli 20:11.
Ezekieli 20:11
20:11. Ndio.
inasema, 20:11, nikawapa amri zangu na kuwaonyesha hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi mimi ni Bwana, ndimi niwatakasaye.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Jamani, nilivyosema Qur'ani nasema hawa ni waasi, wakastuka, na Biblia inasema wasabato ni waasi. Wote waasi watupu. Kwa hiyo ukijitangaza wewe msabato, yani wewe unajitangaza wewe ni muasi mbele ya Mungu.
wala sio dini ya Mungu. Kwa nini? Ila hawa kuna kitu wanakificha, mimi nataka kukifichua. Hawa Wasabato hawa wametokea wapi hawa? Soma kitabu.
Asili ya Wasabato, cheche zenye uasi.
Naam. Ndio, waasi hao.
B.
Aha.
Nani wa Sabato?
Nani wa Sabato?
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama moja aitwaye Helen G.
Na
White katika mji wa Michigan huko Amerika
jamani, dini yao hii imeanzishwa na mwanamke Amerika, demu. Kuna demu mmoja anaitwa Ellen Gabriel White. Yaani ujanja wao wa mababa unawaona, dini yao kaanzisha mwanamke
mnamo mwaka 1845.
mwaka 1845. Wakibisha watuambie Ellen Gabriel White ni nani kwao? Na Biblia inasema mwanamke na anyamaze kanisani, akiwa na jambo lolote tunataka kujifunza akamuulize mumewe nyumbani kwake. Mwanamke anapewa ruksa na nani ya kuwa kiongozi, ya kuongoza wanaume? Kwa hiyo hawa hapa wote unawaona hawa, dini yao wameanzishiwa na demu, sio Mungu. Naomba rudia, mpaka mwaka gani?
Inasema ni nani wa Sabato?
Na ndio nani wa Sabato?
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja aitwaye Helen Gabriel White katika mji wa Michigan huko Amerika mnamo mwaka wa 1845 AD.
Nani? Ndio katika Marekani huko. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo hawa wasiwababaishe watu hawa. Hawa ni waasi na dhehebu lao hili limeanzishwa na mwanamke. Kwa hiyo hiyo mikwala tu waliokuwa wanaizungumza. Kwa hiyo hoja za msingi leo tunataka kujua kwa mujibu wa Biblia, naomba nisomee Waebrania 4:4.
Waebrania.
4:4 Waebrania, kitabu cha Waebrania.
Waibrania 4:4.
Sikilizeni, nawapeleka darasani leo.
Naenda darasani leo.
Na
4:4 Waebrania nasema, kwa maana umeinena siku ya saba mahali fulani hivi,
inasemaje? Kwa maana tulia, tulia. Huyu ameng'ang'ania sana siku ya saba. Maandiko anasema imenenwa siku ya saba mahali fulani hivi. Endelea.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu, yaani Mungu alistarehe siku ya saba. Ehe.
akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio. Ndio. Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Basi. Ndio. Aha. Ndio. Tulia. Hiyo siku ya saba ambao walipewa hao watu, sisi hatujakataa walipewa kweli, lakini baada ya kuasi Mungu akapanga siku nyingine. Endelea.
Aweka tena siku fulani.
Na siku nyingine aweka tena, haiwezi kuwa ya mwanzo. Sasa aweka tena ni ipi? 62:9 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na
Enyi Waislamu mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, fanyeni upesi kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, na acheni biashara, acheni kuuza.
enyi mlioamini, ndio. Aha. Unaona? Unaona? Kwa mujibu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea siku ya Ijumaa. Lakini ibada tunafanya siku zote, yaani inakuwa kama ni siku ya makusanyo ya wiki nzima. Waislamu wanakutana msikitini kupeana taarifa, elimu, na ndio maana kuna hutuba. Hata rakaa ambazo tunaswali ni mbili, rakaa mbili zinabebwa na hutuba. Kwa hiyo ni siku maalumu, lakini siku za kuswali ni siku zote. Kwa hiyo aweka tena, maana yake ni siku nyingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu, Jumamosi walipewa waasi wa zamani, Mungu akaifuta na wakalaaniwa, wakawa manyani na nguruwe, wakazaazaa mpaka leo kuna baadhi ya vizazi vinajiita Wasabato. Lakini kwa mujibu wa mafundisho, huyu bwana akaleta kama mzaha fulani, akasema Waislamu wakimaliza kuswali wanatakiwa waondoke, hakuna kupumzika. Sasa tumuulize Yesu, kwani siku ya Sabato watu wafanyi kazi? 12:1 Mathayo
12:1 Mathayo inasema, wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato,
1 Mathayo inasemaje? Jamani, Yesu anafanya safari siku ya Sabato, hajapumzika katika mashamba. Ehe.
wanafunzi wake wakaona njaa,
Wanafunzi wake wakashikwa na njaa siku ya Sabato,
wakaanza kuvunja masuke
wakaingia shambani wakaanza kuvuna Mashuke.
Wakala.
Wakaanza kutafuna mashuke siku ya Sabato.
Na Mafarisayo alipoona
Sikiliza, Mafarisayo ni watu wa sheria, wanajua Torati. Wakasemaje?
walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato.
Tazama, Ndiyo siku ya Sabato.
Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi?
Akawaambia, tulia kwanza, tulia kwanza. Hawa Mafarisayo wanajua sheria, wakajua Yesu na wanafunzi wake wamevunja amri ya Sabato kwa kufanya kazi siku ya Sabato. Wameingia shambani wakavunja masuke wakaanza kutafuna. Kwa hiyo Yesu sasa anawatetea wanafunzi wake, hamkusoma? Kumbe inaonekana wanaong'ang'ania Sabato ni watu ambao elimu hawana. Ikawaje?
Inasema, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenzie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho.
Ndio. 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 Mnaona? Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe kaivunja, na mwisho akaja akasema mimi ndiyo Bwana wa Sabato, lakini siku hiyo kafanya kazi na wanafunzi wake. Kwa hiyo wewe unakuwa unajiwekea mikwala mwenyewe, hali ya kuwa sisi wala hatujakwambia tunadai mapumziko. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho tumegundua kwamba hakuna msabato duniani. Ukijiita msabato wewe ni muasi. Lakini mbaya zaidi, hawajatuambia ibada wanaoifanya, hawajatuambia. Yaani wanang'ang'ania tu ibada yenyewe mnafanyaje? Hebu 16:16 Rumi kwanza. Warumi 16:16
Warumi 16:16
inasemaje?
inasema, salimianeni kwa busu takatifu.
Aha. Aha.
Makanisa yote ya Kristo, makanisa yote ya Kristo ya wasalimu.
Aha. Ndio. Haya, Biblia inasema, ameonyesha muda amekuwa bana mbili eh? Biblia inasema Paulo anawafundisha salimianeni kwa busu takatifu. Ndio ambao wanatakiwa wafanyike kanisani. Wanacheka. 20:37 Matendo.
20:37
20:37 Matendo
Matendo 20:37 inasema 20:37, fungueni Biblia zenu.
inasemaje? Na ndio.
Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu mwa.
Aha. Wakafanyaje? Wakambusubusu. Hiyo ibada gani sasa hiyo? Hiyo ibada gani? Nehemia 8:4. Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4 inasema, Nehemia 8:4 inasema, naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti
8:4 Nehemia. Inasemaje? Aha. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti. Aha.
waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia
Ndio. Yaani mfano huu hapa. Endelea.
na Shema na Anaya na Uria
Yaani yule kasimama ni imamu, wakawa wamejipanga watu safu. Endelea, endelea.
na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Safu hiyo. Ehe. Pedaya. Ndio. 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 Inatosha. Tutakuja kuifafanua baadaye, nimeonyeshwa kule muda umeisha. Hiyo tumeonyesha safu ya swala, mwisho tutaimalizia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina mengi ya kusema katika hili. Kwa upande wetu dakika 20 za kwanza tumezitimiza. Endeleeni tu mnaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali, lakini pia nyinyi ambao mpo hapa, fungueni vitabu, yanayosemwa yapo katika vitabu, sio maneno ya kuzusha. Karibu mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti mwenza. Basi kama mwenyekiti naweza nikasema machache tu kwa ufupi kabisa, kwa sababu ndio sisi tunaosimamia na kuendelea kukumbusha baadhi ya mambo. Mambo ambayo nahitaji kukumbusha tu nikumbushe mada tunayozungumzia ya kwamba kati ya Ijumaa na Jumamosi ipi siku ya ibada inayofaa kutukuzwa? Naamini ya kwamba mmewasikia walimu pande zote, mmesikia upande wa Waislamu, Wamewaambia siku ambayo inafaa kutukuzwa, sijajua wameelezaje, lakini ninyi mmesikia, lakini pia na kwa upande wa Kristo mmesikia kabisa vizuri. Jambo tu ambalo nahitaji kuwakumbusha walimu wanapokuwa wanaendelea kusimama, wajifunze kwa bila ile kunyosheana vidole kwamba wewe akili yako imefanyaje, kwa sababu maandiko yanataka hivi. Nitasoma tu pande mbili alafu nitakukaribisha mwalimu. Kwa hiyo Kristo anaambiwa muwe tayari siku zote kumjibu mtu, kila mtu awaulizaye habari za tumaini lenu ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Lakini kwa ndugu zetu Waislamu, kwa sababu tuna hapa, hii ni mikutano ya amani. Ukisoma ile Qur'ani 16 aya ya 126 inasema ya kwamba waiteni watu katika njia ya Mola wenu kwa hekima, lakini pia na kwa mawaidha yaliyo mema. Naamini ya kwamba sasa walimu mtakapokuwa mkiendelea mtasimama kwa mawaidha mema kabisa kwa ajili ya kutuwasilishia, bila kusahau mada ambayo tuko nayo. Karibu mwalimu upande wa Kristo, dakika 10 ni za kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, ni wakati wa kuokota maarifa yale ambayo unayaona ni sahihi kwa kweli ya bebe. Na mimi ninakiri kwamba kwa masikio yangu nimeamini kwamba Sheikh Mbogo atakwenda kuwa msabato shehe wetu. Salamu alaikum shehe.
Amen.
Na nikimwona mzee wa kanisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Sadakta. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani mwalimu aliyetoka amesema kwamba Wasabato wamelaaniwa, lakini pia akasema kwamba Mungu aliweka siku nyingine, na hiyo siku nyingine sio tu hiyo, akasema hiyo siku nyingine ni juma ngapi? Ijumaa. Sasa kwa sababu amesema hayo, sisi hatuwezi kumbishia, lakini Mungu anasemaje? 4:9 Ebrania. Je, wanaotunza Sabato wamelaaniwa? Chap chap.
Kitabu cha Waebrania 4 na ile aya ya 9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato
4:9 mwalimu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu.
Hebu watu wa Mungu wote punga mkono. Hao ni wa Sabato. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, Sabato inafanyaje? Inakuhusu. Kama hauitaki basi wewe sio mtu wa Mungu. 66 66 22 hadi 23 Isaya. Hebu tuone hao watu wa Mungu hiyo Sabato wataitunza wapi?
Isaya 66 aya ya 22 na 23 inasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Ndiyo. Ndiyo. Chap chap. Sawa.
zitakazokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya
Sawa. Ndiyo. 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 Kule Firdausi fil jannati, kule kule itakuwa mwezi mpya hadi mwezi mpya.
hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato.
Sabato hata Sabato.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Nimesikia hapo labda itakuwa Ijumaa hadi Ijumaa.
Sabato hata Sabato, wanadamu wote.
Sabato hata nini? Hata Sabato. Kwa hiyo wanadamu wote punga mkono. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie. Nyinyi ni Wasabato.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Kwa hiyo kumbe ili tufike peponi lazima Sabato tuitunze, haikwepeki. Na hiyo Sabato ni ya nani? Ni ya Ellen G. White au ni ya nani? 16 25 Kutoka mwalimu chap chap 16 25 chap chap.
Kutoka 16 na ile aya ya 25, Biblia Takatifu inasema, Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana,
Ndiyo. Tuambie. Sawa. Ya Fundikira ya Sheikh Mbogo.
ya Bwana, ya Bwana.
Labda
Ya Bwana.
Ni ya nani?
Sabato leo ni Sabato ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni ya nani?
Ni ya Bwana mwenyewe.
Sio ya Ellen G. White wala sio ya nani. Sasa hebu tuone Sabato hii ina mahusiano gani na kina Ibrahimu? Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya Nabii Ibrahimu? Sura ya 16 Qur'ani. Hebu acha hiyo kwanza, anza 17 77. Tumuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, alishaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba apingane na manabii wa kale au wafuate vile vya manabii wa kale?
17 Na ile aya ya 77.
77 mwalimu. Ndiyo mwalimu.
Sura ya 17 na ile aya ya 77.
Tuambie. Tupe.
Nimeipata mwalimu.
Ehe.
Inasema sunnatan man kad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu lisunnatina tahwila.
Ndiyo. Tupe.
Inasema ndiyo desturi ya wale tuliowatuma tuliowapa utume kabla yako Katika mitume wetu, Wala hutapata mabadiliko katika desturi yetu.
Sawa. Ndiyo. Mwalimu aliyepita alisema kwamba Mwenyezi Mungu alibadilisha akaweka siku nyingine, nayo ni Ijumaa.
Ijumaa.
Wakati mtume anaambiwa na Allah kwamba hutapata mabadiliko katika desturi zetu.
Liko
Mwenyezi Mungu habadiliki, Sabato iko pale pale, na ndio maana katika Firdausi fil jannati itakuwepo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha hilo. Nitakuja na ahadisi, nitaisoma hapa katika Sahihi Bukhari na Sahihi Al-Muslimu. Imethibitishwa kwamba alipofika katika mji wa Quba pale Madina alijenga msikiti, na huo upo hata leo. Sunna yake ni kuswali siku ya Sabato siku nzima mpaka leo upo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Masjidil Quba.
Hilo ya swadakta kabisa ipo. Sheikh Mbogo amesema swadakta kweli, Sheikh Rabaika, vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa sura kama hiyo mtume anaambiwa kwamba hatabadili, Mungu habadilishi. Hebu tuone kwa mitume wa kale, tumwangalie Nabii Ibrahimu. Ibrahimu anatajwa vipi na Allah anamsimulia vipi nani mtume juu ya Nabii Ibrahimu? Sura ya 16 120 mpaka 124. Chap chap mwalimu.
Inasema innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun.
Qur'ani ndio. Anza 120 mwalimu. Chap chap.
Inasema 120 inasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina.
Ehe. Chap chap, kimbia. Piga Swahili. Piga Swahili mwalimu. Ndio.
Inasema hakika Ibrahim alikuwa mfano mwema, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina, mwenye kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Sawa. Sawa. Twende.
Yeye kamteua na kumuongoa kwenye njia iliyonyooka, na tukampa wema duniani, na hakika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ehe. Tupe. Sawa. Twende.
123 inasema kisha tukakufunulia ya kwamba
Tuambie. Tulia kidogo. Allah Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, kisha tukakufunulia ewe mtume ya kwamba nini? Ehe.
ufuate mila ya Ibrahimu,
Mtume anaambiwa afuate mila, kawaida, desturi ya Ibrahimu. Ehe.
wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
Ehe. Angalia desturi au mila anayoambiwa aifuate. Maliza mwalimu.
Hakika siku ya Sabato waliwekea wale walioikhtilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakiikhtilafiana.
Kumbe mila ya Ibrahimu ni kuswali siku gani?
Sabato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tupige na sherehe.
Tupe sherehe mwalimu.
Sherehe yake inasema wala sio kuitunza siku Ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyokuwa katika Uislamu.
Ehe. Wala Tuambie. Ehe. Jamani, masikio yapo kweli?
Yapo
Anasoma Biblia labda.
Al-Qur'an Al-Karim, naamini hivyo.
Jamani, mwenye masikio ayaone, lengo ni kuelewa. Haleluya.
Amen.
Niwatie moyo tu ndugu zanguni, hizi kweli zipo na Sabato ni ya Mwenyezi Mungu, haihusiki na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaitunza Sabato ikiwa ni agizo la kutambua uumbaji wa nani. Ndio maana hapo inasema kwamba katika Uislamu tunaitilafiana kuitunza Ijumaa badala ya nini? Na saba. Sabato hiyo ni ya Mungu au ni ya mwanadamu? Nani inapaswa nani ishikwe na mwanadamu au Mungu? Chap chap mwalimu.
Kitabu kile cha Marko 2 na ile aya ya 27.
Ndiyo. Tuambie mwalimu.
2:27 inasema, akamwambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Ehe. Ndiyo. Oh, muda wangu umeisha. Umeisha, asante. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Wakristo, kutoa shule. Sasa kwa sababu mwalimu umezamisha jahazi la upande wa Waislamu na limezama, nimkaribisha mwenyekiti mwenza waweze kujitahidi kulinyanyua. Sijui itawezekana, lakini mimi naamini haitawezekana. Waislamu ubatizo upo, kwa hiyo Mungu awabariki, inshallah mtabatizwa. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada nzuri sana, alafu inaenda vizuri mpaka sasa hivi. Wenzetu wanasema wao wanapumzika Jumamosi ndio siku ya ibada, lakini sisi tunasema kwetu ibada ina mapumziko, tunafanya siku zote ibada. Kwa hiyo sasa hivi Sheikh Suleiman Mbogo, kamalizie kiporo ulichokiacha, fundisha. Wewe unatakiwa ufundishe. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, bado tunaendelea na gurudumu letu la kufundisha, lakini cha ajabu ni kwamba upande wa wenzetu wa pili hapa wananukuu maandiko na hata mwisho wanasema Sabato walipewa wale waliohtalifiana, yaani wanajua kabisa kuna watu maalum ambao walihtalifiana. Lakini mwisho wa yote kuna aya moja hapa, naomba nisomee kwanza Qur'ani sura ya 11:24.
11:24 Al-Karim inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Nataka na
Hali ya makundi mawili haya,
tulia kidogo. Hapa aliuliza Sabato ni kwa ajili ya watu wote, sio wanadamu, wainue mikono wote, wakainua mikono wao, ambayo sio mtu usinyooshe. Sasa na mimi kwa sababu amewasachi watu, na mimi nawasachi kwa aya. Rudia.
hali ya makundi mawili haya
Hali ya makundi mawili haya, maana yake kuna makundi mawili hapa. Ehe.
ya Waislamu na makafiri,
Na nani? Kwa hiyo hapa tuko makundi mawili. Kuna kundi la Waislamu na kundi la makafiri. Sasa naomba Waislamu nyosheni mikono, wapingaji hawajui maandiko. Endelea baba.
Inasema ni kama mtu mwenye upofu na uziwi
Inasemaje? Ni kama mtu mwenye upofu na uziwi, huyo ndio kafiri mwenye kuona na kusikia ndio Muislamu huyo.
ndiye kafiri huyo, na mtu mwenye kuona na kusikia ndiye Muislamu huyo.
Kwa hiyo hapa tumetofautiana, Waislamu wanaona na kusikia, makafiri ni vipofu na viziwi. Aya zinatolewa lakini bado hawaelewi. Tumefundisha kwamba Sabato wamepewa watu walioasi. Sasa tumalizie baba 24 24:36.
Tumalize na sita kwanza, inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, waonekane kwa kusali nyakati tano
Na swati. Aha. Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu amewaridhia, ameamrisha.
katika nyumba. Ehe. Ndio.
Inasema zitukuzwe na humo litajwe jina lake,
Ndio. Zitukuzwe. Ndio.
yaani misikiti.
Yaani misikiti. Kwa hiyo Sabato walipewa watu fulani, ni siku ambayo waliambiwa wapumzike, wao wanafanya ibada. Tumeshafundisha. Lakini ibada ni nyakati tano kila siku, na ni misikitini ambalo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Sasa ndio maana siku zote, mfano Baba
Naam.
1:13
1:13 Isaya. Isaya 1:13 inasema msilete tena matoleo ya ubatili.
inasemaje? Subiri sasa. Hapa bwana wanasema Sabato mpaka siku hiyo ya kiyama watu wanaabudu. Siku ya kiyama watu wanahukumiwa. Wakishahukumiwa wa peponi wataenda wakastarehe, wa motoni wataenda kuchomwa. Kwa hiyo unapotuambia watu wakaanza ibada tena peponi, wewe umekosea. Siku ya starehe sio siku tena ya kufanya ibada. Kwa mujibu wa maelezo yako unasema Sabato inaendelea. Maliza baba.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Mungu anawakataa, anasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ndio
Mwezi mpya, walisema mwezi mpya na mwezi mpya.
mwezi mpya. Walisema mwezi mpya. Walisema hapo
Mwezi mpya machukizo kwa Mungu, na Sabato kuita makutano, siwezi maovu haya.
mwezi mpya machukizo kwa Mungu na Sabato ya mwezi maovu haya. Kwa hiyo Sabato ni uovu na makutano ya ibada ni uovu.
Na makutano ya ibada ilikuwa hawajui
Kwa hiyo hakuna ibada tena ya Sabato. Haleluya, subutu.
wapi we.
Sasa kuna hadithi moja hapa alisema kwamba mimi nilipozungumza kuhusu Mungu kubadilisha siku. Yu nisomewe maana hata miwani yangu sioni.
Haina shida. Leta. Ipi hiyo?
Hii hapa.
Haya.
Naam.
Inasema
Inasema au na wewe huoni? Naomba miwani yako hiyo. Nasoma kwenye point tu hapo. Kwa mujibu wa hadithi ambayo ni hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari juzuu ya pili ukurasa wa 21. Nasema chapter, anasema of Friday Salat Jumaa and the khutbah religious talk according to the statement of Allah Ta'ala when call of the proclaimed in Salat prayer of Friday Ummah Jumaa come to the remembrance of Allah Subhanahu wa Ta'ala. And Allah Subhanahu wa Ta'ala said, our Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam said, Allah's Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, at the last come but will be of foremost of the day of the resurrection. Kwa hiyo hapa tunaelezewa siku ya Ijumaa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia Waislamu kama aya ilivyosema, ambayo ni siku ambayo tunafanya ibada na hutuba inasomwa siku ya Ijumaa, na watu baada ya kusomewa wanafanya ibada. Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa ushahidi wa hadithi, maandishi madogo sasa, sitaki kuendelea mbele. Kwa hiyo hadithi hii nimeitaja, itatazama vizuri kuonyesha wazi kwamba siku ya Ijumaa imepangwa na Mwenyezi Mungu na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua mwenyewe. Kwa hiyo tulichokieleza kule kwamba Mwenyezi Mungu alibadilisha siku katika Ibrania kule ni kwamba siku iliyobadilishwa ni Ijumaa, na kama sio Ijumaa, badala ya Sabato ni siku gani? Hakuonyesha hawa. Dakika ngapi zimebaki?
Nyingi baba, nne nzima.
Bado nyingi zinatosha. Naomba tumalizie ile Nehemia 8:4. Kuna haya naziacha kwa sababu kuna vitu vitakuja kuzungumzwa baadaye. Nehemia 8:4, tuendelee hapo tumalize.
Nehemia 8:4.
Naam.
Nehemia 8:4 nasema,
Naam. Inasemaje?
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye akasimama Matitia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Ndio. Ndio. Endelea. Endelea, endelea hapo tunapita. Ndio. Aha. Ndio. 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 Endelea.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote,
Tulia. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote. Mfano Ijumaa pale imamu anasimama na hutuba, yaani khatibu anasimama anafungua kitabu, baada ya kusoma hutuba mwisho kinaendelea nini? Ehe.
maana alikuwa juu ya watu wote.
Maana yeye ndio imamu, ndio kiongozi. Endelea.
Na hapo alipokifungua
Baada ya kufungua sasa, kumaliza kusoma hutuba, ehe,
watu wote walisimama.
watu wakasimama.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, Mungu mkuu, Allahu Akbar.
Mungu mkuu. Tulia kidogo. Tulia. Mungu mkuu, Allahu Akbar. Aha.
Na watu wote wakaitika amen, amen, pamoja na kuinua mikono yao.
Aha. Endelea. Sami Allahu liman hamida. Aha.
Kisha wakainama vichwa vyao,
Ndio. Na wakafanyaje? Sujudu Bwana.
wakamsujudu Bwana Mungu kifudifudi. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ibada lazima watu wasujudu. 11:1 Ufunuo.
11:1 Ufunuo inasema,
Sio kuimba, ni kusujudu.
nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Ikawaje? Inuka. Aha. Ndio. Wasujuduo humo. Kwa hiyo ibada lazima usujudu. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 96 aya ya 5 na 9. Zaburi 99:5, alafu twende.
Zaburi 99:5 inasema, 99:5 kitabu cha Zaburi
Inasemaje? Aha.
99:5 inasema,
5. Inasemaje?
mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
Jamani, mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
sujudini penye kiti cha miguu yake,
sujuduni kwenye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
ndiye mtakatifu.
Nenda 9.
9 inasema, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu.
Inasemaje? Mtukuzeni Bwana Mungu wetu. Inatosha. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu anatukuzwa kwa kusujudu. Sasa kama Mungu anasema sujuduni chini katika miguu yake, maana yake Biblia inasema mbingu ni sehemu ya Mungu, hapa duniani, yani ardhini kama sehemu aliyowekea miguu. Kwa hiyo ikiwa Wakristo mnakaa kanisani, mmekaa kwenye mabenchi, yani kama vile hotelini, alafu Mungu anatakiwa asujudie. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, nyinyi mmekaa kwenye kiti cha enzi. Sasa bosi nani kati ya Mungu na nyinyi? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti mwenza, tusipoteze muda, karibu.
Wakati na muda kama huu sitapoteza muda kabisa, kama alivyoniambia mwenyekiti mwenza. Karibu mwalimu, ufunike tufanye ubatizo.
Nina dakika 3. Naomba niulize, hebu umati Muhammad mlioko hapa mnyoshe mikono. Mko wengi sana. Safi, hiyo ndio nilikuwa naitaka. Qur'ani 3:11.
Qur'ani 3 na ile aya ya 11 inasema, mwendo wa hawa makafiri, mwendo wa hawa makafiri wa humo wa umma wako Nabii Muhammadi ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yao.
11. Twende mwalimu wangu. Wapi? Wapi? Soma vizuri. Twende. Sasa hebu sikiza. Umati Muhammad ndio makafiri afadhali hata wa Firauni. Mwalimu wangu, Qur'ani 6:40-41 nipigie sherehe yake.
Ndiyo mwalimu. 6:40-41 sherehe yake inasema, haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Si ametuita makafiri bila andiko. Haya yanaonyesha kwamba makafiri wa zama zile walikuwa afadhali katika itikadi yao kuliko hawa. Kwa Twende maliza.
Inaendelea inasema hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Twende. Sasa Qur'ani nasema, sikiza, Qur'ani nasema makafiri wa zama zile za Muhammadi ni afadhali katika itikadi ya Mwenyezi Mungu kuliko hawa wanaomba mizimu, makaburi na majini. Sasa sisi tunakuwaje makafiri? Alafu akaja hapa anatusujudia eti hawa wasujudu. Unajua kwa nini sisi Wakristo hatuwezi kusujudu kama alivyosujudu? Sisi huwa tunasujudu lakini si kama alivyosujudu. Na hivi alivyosujudu hatuwezi kusujudu hivyo. Kwa nini? Nipe ukweli mwaminifu.
Kitabu cha Ukweli Mwaminifu kinasema As-Sadiqul Amin,
Ukweli mwaminifu, ukurasa wa 42 hadithi ya 74. Soma Kiswahili tu tuokoe muda.
hadithi namba 74 inasema hivi: anamjia mmoja wenu shetani katika sala,
Twende. Twende mwalimu wangu. Shetani huwa anawafuata kwenye sala Waislamu wakisali.
basi anampuliza katika matako yake.
Wapi? Sasa sisi tuiname tupulizwe? Hatuwezi huo ujinga. Hatuwezi kusujudu hivyo. Huwa tunasujudu lakini si kwa mfumo huu. Hawa wanasujudu hivi kwa sababu shetani anaenda kuwachezea. Sisi never. Sasa wewe Mkristo nenda kasilimu ukapulizwe. Sasa swali
Ndiyo mwalimu, ndiyo mwalimu.
langu, Qur'ani 16:124 maelezo yake.
Qur'ani 16 na ile aya ya 124 sherehe yake
Twende. Unajua akisimama hapa wanachunga kauli zao. Twende.
inasema 124 inasema habari sherehe inasema
Nipe. Sherehe yake. Baruani tafadhali. Baruani. Naomba nipigie maelezo yake tafadhali. Nataka niulize swali nitoke hapa. Si kuitukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo. Komea tu hapo. Komea tu hapo. Swali langu ni kwamba nimeuliza kwa mujibu wa Qur'ani, sio kutukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi. Na Biblia imesema siku ya saba ndiyo Sabato. Nataka andiko, siku ya Ijumaa ndiyo siku ya Sabato. Nibatizwe leo.
Amen.
Basi mwenyekiti mwenza, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mhadhiri wa Kiislamu kujibu swali ambalo limeulizwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati kiongozi hapa anasema na akatoa tahadhari kwamba viongozi wa Kiislamu wakija hapa wachunge maneno yao, lakini pia nami nawaambia mchunge muda, mchunge muda, na mtunza muda aheshimike pia. Sasa nikuombe mwenyekiti mwenza pamoja na mtunza muda, huu muda uliopotezwa uliotumika vibaya, sisi tunaufidia. Sawa? Sekunde huku imesoma. We kumbuka ulienda chooni lakini nikalianzisha mimi huku Ukumbuke lakini dakika nzima moja. Sawa? Kwa maana hiyo sasa swali linaulizwa kwa dakika 3, linajibiwa kwa dakika 5. Tunaongeza dakika moja. Jumla zinakuwa ngapi? 6. Sawa sawa. Kwa maana ikija ile 7 kamili unaonesha. Imeeleweka hapo? So ile 6 kamili, 7 kamili ndo dakika 6 zimekwisha. Yaani wewe hapo kazi umepewa na wenye viti. Tunaongeza muda kulingana na yule muda aliotoka kuutumia. Sawa sawa? Tutajibu kwa dakika 6. Kwa hiyo saa yako hapo ikionyesha 7 kamili unaonesha kwamba muda wetu umefanyaje? Umekwisha. Kisha hatua inayofuata tunaendelea na utaratibu ule ule. Sheikh Shafi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefurahi mdahalo unakwenda vizuri, lakini msemaji wa Wakristo aliyepita aliamua kuja kuleta vitu visivyoeleweka. Narudia tena maneno yangu, midahalo hii inafanywa, tunatakiwa tutafute watu ambao wana akili ya kufanya midahalo, kwa sababu nyinyi mnaosikiliza sio wajinga. Alitoa aya mbili katika Qur'an, kisha nitajibu swali lake. Alitoa 6:41 Qur'an. Sikilizeni vizuri, afu tazameni na yeye alivyozungumza. Akasema Waislamu wa zama hizi wanaomba makaburi, majini, yani afadhali makafiri wa zama hizo. Soma kidogo tufafanue.
Aya 6:41.
41.
Bali yeye ndiye mtakayemwomba.
Nenda kwenye ufafanuzi.
Au fafanuzi nasema
Aha.
haya yaonyesha kuwa makafiri
Akasema suri yake, akasema naona Qur'ani haya yaonyesha kuwa makafiri
wa zama hizo
wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza Mwenyezi Mungu
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu.
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Akasimama kidogo, kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Akasimama kidogo, maanake anasema wale afadhali makafiri kuliko Waislamu. Akamwambia endelea.
Anasema wanaoomba